Karibu tena mtazamaji, tunaanzia Makueni ambapo mwanahabari wetu Mutinda yuko kule. Hebu tusikize maoni aliyoko nao pamoja na wananchi.
Na Nimrod, kama unavyosema, niko kaunti ya Makueni ambapo tunataka tusikie kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mtaala huu wa CBC ambao umezua maoni mseto kutoka kwa wananchi na washikadau kwenye sekta hii ya elimu. Tunataka kwanza tuanze na mwenyekiti wa shule moja ya msingi hapa, tuelezee kwa kifupi kuhusiana na mjadala na CBC. Ni mjadala ambao umeweza kuwepo, wazazi wanalalamika, wengine wanaunga mkono, wengine wanapinga. Wewe kama mwenyekiti wa shule ya msingi, labda una maoni gani kuhusiana na CBC?
Asante sana Citizen TV. Kwa majina naitwa Justus Mutuku na mimi ni mwenyekiti wa shule moja wapo hapa Makueni County inaitwa Kivandini, nikiwa mwenyekiti wa wazazi. Ni kweli kwamba huu mtaala ambao uliletwa wa CBC tumeweza kuwa na changamoto kama wazazi. Nataka niongee kwa niaba ya wazazi hasa hapa Makueni County kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa shule. Tumeona wazazi wakilalamika sana kuhusu jinsi huu mtaala uliletwa, hawakuhusishwa na wale washikadau kama sisi wazazi na wengine pengine hawakuhusishwa kwa njia ambayo inafaa. Na sisi wakati ililetwa tukaona tu tuchukue vile jinsi ilivyo, lakini iko na shida chungu zima. Unapata wazazi kuna vitu kadhaa wanafaa wanunue, na vile ukiangalia hali ya Makueni kuna hali ya ukame, kuna umaskini, ile poverty index iko juu sana huku Makueni, na ukiongeza burden ingine kwa wazazi utapata watakuwa wanashindwa. Tena unapata sisi kama wazazi hatutoshani kimapato. Unapata kuna wazazi ambao wako na pesa, pengine wamebahatika wako na pesa, na wengine hawana mapato. Unahitajika huwe na simu kama zile za smartphone ambao kuna vitu unafaa uende kwa internet una download ndio mtoto apate kufanya hilo homework, na hiyo ni kazi ya mzazi, si mwalimu. Na kuna wale ambao hawana hiyo simu za hiyo teknolojia. Utapata kuna disparity, yani kuna utofauti ya wale ambao wanaweza wakapata hizo vitu na wale watoto ambao wazazi wao pengine hawana pesa ama hawana hela, hawatapata kufanikiwa kupata zile zinatakikana. Kwa hivyo
Lakini kando na hizo changamoto, tukiulinganisha na mfumo wa 844, wewe unauchukua vipi? Labda iwapo changamoto hizi zinaweza kuwekwa kando.
tukiona vile hii mfumo ambao uliletwa tukilinganisha kama ile 844 ambao mimi nilisoma, mimi naona ilikuwa ni mzuri kwa sababu pia ilikuwa inahatarisha watoto vizuri na watoto walikuwa wanapata wanafanya bidii kujilingana, sababu watakuwa na marks ambao watapata, lakini hii hakuna marks ambao wanapatiwa. Kwa hivyo huenda ikaleta chini kidogo watoto kufanya bidii kwa sababu hakutakuwa na mashindano.
Asante, waja tusikie mwingine hapa. Wewe maoni yako ni nini kwa kifupi?
Asante sana. Mimi naitwa Vincent kutoka huku Makueni. Kwanza, mfumo wa CBC ni vizuri kujiuliza uliletwa kwa nini? Kwa sababu watu ambao wanaupinga ama ambao wanaikataa hawaangalii the benefits, they only focusing on the negatives. Because it is a new program, it must have its challenges. Lakini in reality, this program ambayo ilikuwa imeletwa ili tutoe kwa ile mambo ilikuwa ya 844 yenye watu walikuwa wanasoma tu kupita mtihani. CBC ilikuwa imeletwa ndio ianze kufunza watoto wadogo kuweza kufanya mambo, kuweza kujisaidia, kuweza to do programs that would really help other than just focusing on passing the exams. So mimi nafikiria kulingana na maoni wangu CBC ni program nzuri. Shida ambayo iko na CBC ni kuwa it is a burden to the parents. So if the government has to look into making CBC better, they should just look at how they are going to cut out the burden hiyo ya kusumbua wazazi na hiyo ya kukua wazazi wanatumia mingi. If the government comes in and walete ile inaitwa sijui subsidy ama inaitwa nini, ili CBC ikuwe ni program ambayo ni cheap na ni program ambayo inasaidia wazazi, itakuwa ni kitu ambayo inasaidia sana.
Naam, asante. Umeweza kusikia baadhi ya maoni wakazi wa kaunti ya Makueni na wazazi wakisema kwamba ni kuna maoni tofauti. Kuna wale ambao wanasema ni mfumo mzuri wapo zile changamoto zitaweza kuangaziwa na serikali, na kuna wale ambao wanasema 844 ni ya nafuu kwa sababu ilikuwa inatayarisha mwanafunzi vilivyo. Kwa hivyo sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni. Tutakuwa tukitazama jopo lililoundwa na Rais William Ruto, tuone ni nini kitakachotokana na lile jopo na tuweze kujua nini kitakachoendelea kwenye sekta hii ya elimu. Mimi ni Michael Mutinda, kwako Nimrod.
Kutoka Makueni kwake Michael Mutinda. Sasa tuelekee Siaya, Kiambu na vile vile Nyamira.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya. Leo hii niko hapa kutangamana na wenyeji. Tunauliza, jopo kazi lilobuniwa na Rais William Ruto kudadavua masuala ya CBC ina mipango gani kuhakikisha kwamba wazazi, walimu na wazazi wanaridhika na mtaala huo mpya? Hii ni baadhi ya maoni yao.
Kwa hakika CBC imekuwa mzigo mkubwa sana kwa wazazi katika hali ya kifedha, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wazazi wanaitishwa katika hali ya kifedha ili watoto wapate kupeleka shuleni. Na hata katika hali ya watoto tunaona kwamba ile kazi wanapewa ya kufanya nyumbani ni nyingi sana kiasi kwamba watoto wanakosa nafasi ya kucheza na kufanya zile kazi ambazo wazazi wanaweza kuwapatia nyumbani. Kuna jopo ambayo ilikuwa imeundwa kabla hii jopo lije. Sasa tunaona kwamba hii ni mambo ya kurudia rudia, na katika hali ya CBC tunaona kwamba shida ni wazi kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuendelea vizuri.
Kuna kitu kimoja ambayo tungeuliza serikali angalie sana. Sisi kama wazazi hatuwezi sema ati mfumo ulioletwa ya CBC itolewe. Tushaigharamia na mali tumefika nayo ni kama kumwaga maji kwa bahari. Hatuwezi sema irudi nyuma. Serikali kama iko ishikilie pale pale. Watoto mahali wameshafikia ni kama kurudisha watoto nyuma. Umefunza mtoto kutambaa, tena urudi umfunze umwambie akae kwa besheni, akae chini. Ni kazi gani unafanya?
Miaka yenye nakuja, kila mmoja hapa Kenya ikiendelea hiyo CBC atakuwa na kazi, kwa sababu CBC saa hii ukiangalia inafunza mtoto anafanya ile kenye anajua yenye amezaliwa nayo, sio ati anafunzwa tu kupita mtihani. Umejua 844 ni ile tu mtoto anafunzwa kupita mtihani, akiwa na hapo na zile barua za kumaliza shule, anataka kazi na apati.
Serikali wachane nayo CBC, turudi kwa 844 ile kitambo, ndio watoto wanaelewa, pia walimu wanaweza ielewa. Kwa sababu hii CBC hata walimu wenyewe wana complain kwa mashule hawaielewi, kwa sababu unapata kitu moja mtoto anaweza itishwa, tuseme for example anataka kusoma kitu kuhusu hata kama kuku kwa kuku, unapata watoto wako kwa darasa watoto 40, mtaleta makuku 40 kwa darasa ama kwa shule? So vile serikali wana implement hii CBC, kama mimi mzazi, haingii, haileti.
Kama ulivyosikia, kuna wale wanaunga mkono mtaala huo mpya na kuna wale wanataka ifutiliwe mbali kutokana kwamba gharama yake ni ghali mno. Sina la ziada, mimi ni Mlindi Kerry.
Serikali imetengeneza jopo kazi ambalo litaangazia mabadiliko ambao wazazi wanataka yabadilishwe katika mtaala mpya wa CBC. Na hivi sasa tuko katika kaunti ya Kiambu tukitaka kujua labda ni mambo gani ambao wazazi wangetaka yabadilishwe ama yaangaziwe katika huu mtaala mpya.
Tungetaka serikali iwekelee maanani ya kwamba elimu ni ya bure. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kwa sababu CBC ni nzuri, lakini pahali nimeletea msasi mambo mingi ya kulipa, kununua vitu nyingi ambazo zinatakikana ndio iboreshwe. Hiyo ndio tungetaka serikali kwanza ichukue jukumu ya kununulia msasi yale mambo yote inatakikana ya kuboresha huyu mtoto, kwa sababu hiyo ikifanyika elimu itakuwa ya bure.
Hapa wanasema watoto waende high school, hiyo waache watoto wasome class 7, class 7 na class 8, alafu waendelee kuenda kama ile kawaida tulikuwa tunaenda kitambo. Ama kuwe na classes za ile ya form 5 na form 6 kama zamani. Lakini sasa hii ya kutoka class 6 alafu waruke waende high school, hapo tunaona ni gumu, kwa sababu kuenda kuchanganyika na wale watoto wakubwa kwa high school wanakuwa wakijiingiza kwenye mambo mengine mabaya.
Kitu naweza taka ama naweza onelea vizuri ibadilishwe kwa CBC ni mambo ya junior high school. Hiyo waache kupeleka watoto junior high school, watoto wasomee mahali wanasomea, but CBC is the best.
Hii serikali ilete vitu zingine kwa shule. Kwa shule waweke hizo vitu kwa shule, vitu loko. Sasa mtoto akipewa homework, anakuja homework na hizo vitu anaenda kutengeneza kwa nyumba. Sasa asubuhi itakuwa available na ataenda nayo asubuhi ikiwa kitu tayari. Sasa hiyo serikali ipeleke hizo vitu zote kwa shule. Sasa wakiitishwa, juu wanajua zenye wataitisha, mtoto tu anapewa anarudisha nini, anaenda nayo asubuhi.
Kamati ifanye kitu ya maana, iangazie maneno yenye inafaa, maneno yenye inafaa, si mambo hizi ya chini ya chini ndio wanaangazia. No, no, no. What they should do is to focus on what can build the capacity of a person akiwa mdogo mpaka afike juu.
Sasa tunasema mi pande ya CBC naona iko nzuri, labda serikali tusimamie hapo kuhusu karo ya shule, na Mungu atusaidie sana mambo ya uchumi irudi vizuri, ndio tuweze hata ile kitu natafuta inakusaidia.
Asante. Haya, runinga ya Citizen kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikuga.
Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tuliweza kutembelea mojawapo ya shule za upili ambapo tulikutana na mwalimu mkuu wa shule hiyo na alikuwa na haya ya kuzungumzia kuhusiana na matayarisho ya mtaala wa CBC.
Utapata kwamba hatujajitayarisha, mashule mengi hayajajitayarisha na madarasa yenye naweza chukua hawa wanafunzi. Ukiangalia tukiongea kuhusu wanafunzi kama sasa 500, tunaongea kuhusu madarasa 10, 10 new classrooms ambazo haziwezi zikatengenezwa kwa muhula moja. Serikali imejaribu na ilipatia mashule machache pengine nafasi ama madarasa mbili, moja, mbili, moja, na hiyo haitoshi kwa sababu wakati unahitaji madarasa 10 na umepatiwa moja ama mbili, bado umebakisha 8, na hiyo 8 hakuna vile utatengeneza kwa muhula moja ama muhula mbili. Jambo la pili pia tena ni walimu. TSC imejaribu iwezavyo, imekuwa ikitupatia walimu na kupatia mashule walimu, but utagundua kwamba kila mwaka ni shule chache huwa inapata nafasi ya kuajiri walimu, na inaweza kuwa ni mwalimu mmoja. Most schools utapata wako understaffed. Sasa itabidi serikali jitahidi itafute njia ya kuhakikisha kwamba kuna walimu wa kutosha katika shule zetu za upili ili tuweze tukahandle hiyo CBC classes. Mpaka wakati huu hatujajua tutatumia learning materials aina gani.
Na basi hiyo ndio taswira kamili ya baadhi ya shule. Na basi kutoka kaunti hii ya Nyamira hamna la ziada. Langu jina ni Duncan Bundi.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kubuni kamati mpya ya mdahalo mpya wa masomo wa CBC, hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo twaungana na wananchi watupe hisia zao kuhusu mdahalo wa CBC.
CBC naona ni iko ghali sana kwa sababu kama juzi mtoto wangu kuna vitu alikuwa ananiitisha kama manila paper, watercolor. Sasa hiyo vitu hata nilishangaa kwa sababu ilichukua pesa mingi kuliko mtoto wa secondary, kwa sababu kwa secondary niko na watoto wanne, lakini hii primary inaitwa CBC niko na mmoja, lakini huyo mtoto mmoja ndiye anagharamika pesa mingi kuliko wale wako secondary.
Imefanya wazazi wakuwe na hali ngumu, kwani unapata yani zile vitu hata watu wanatoa shule hakuna. Kwa hivyo naweza sema our government should at least think about parents at home because hali imekuwa ngumu na wazazi wanataka watoto wasome.
Watoto wadogo wanasomea zile vitu zenye zitawasaidia in future. So unajua hii 844 curriculum haijakuwa ikitusaidia kwa sababu unaona watu wengi wanasoma mambo na vitu ukiingia high school unasoma mambo na chemicals, bla bla bla, biology, alafu in future unakosa kukua hiyo ile kitu yenye ulikuwa unataka kukua. So mi naona CBC iko poa.
Maoni yangu naona imefinyilia wazazi sana, sasa wale wazazi wa huko mashinani, juu utapata watoto wengi wanasomea huko, wanakaa na shushu yao, wengine wanakaa na mama yao, na wale wengine utapata wazazi wengi hawajasoma. Kwa hivyo huyo mtoto akipewa homework atakuwa amefloat kabisa. Kwa hivyo CBC imefinyilia hasa wazazi na wale watoto wa huko mashinani.
Ukiangalia changamoto wanga tunapata sana, watoto wanapewa homework ya kuja kutengeneza vitu, labda saa zingine wanapewa leo zinahitajika kama kesho, material yenyewe sina, so nagharamika kutafuta usiku, either ninunue nitafute mahali ndatoa nitengeneze, so inatupea a lot of hard time. So mi naweza taka kuambia rais wetu Ruto aangalie atuondolee hii maneno ya CBC, at least masomo irudi venye ilikuwa.
Wengi wao wamesema katika tume iliyoteuliwa inafaa kuangalia upate mzazi aingii sana kwa mfuko na aumii kwa kununua vitu zinazohitajika katika masomo hayo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Rais Daktari William Ruto aliweza kubuni jopo kazi ya kuweza kutathmini uzuri wa CBC. Siku ya leo niko katika shule ya msingi ya Kapsabet School for the Deaf ili kuweza kuzungumza na baadhi ya washikadau wa elimu watuambie uzuri wa CBC, vile vile changamoto ambazo zimekuwa zikikumba mtaala huu mpya wa umilisi.
Shule yetu ni ya mabweni, watoto wanakaa hapa, hawaendi nyumbani. So changamoto la kwanza tukisema, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo saa zingine yanahusu mzazi, yanahitaji mzazi atilie. So tukisema mzazi yako mbali na sisi, hayuko karibu na sisi. So hiyo ndio changamoto la kwanza, kwa sababu ikiwa kuna vitu ambayo inahitajika mzazi afanye, yuko mbali na sisi, hayuko karibu na sisi. Na la pili ni kuna mambo kama mtihani tunapofanya assessment. Assessment kuna materials huwa inawekwa kwa ile inaitwa cloud, national cloud. Sasa ikiwekwa hapo, tunatakikana tu download na kuprint. So kwa shule saa zingine inakuwa gharama.
CBC to me take care of the individual learners, the capability of the learners, that is the competence part of it. CBC, if taken very careful, there's no mean score. We do not struggle for mean score, but instead we look at the learner holistically. And the CBC, in my view, if well developed, can even make any individual to develop his own path and go to the highest level, unlike this rote learning or any other thing. So in my view, CBC is very well, but there are of course challenges.
Kama ulivyosikia ni kwamba walimu hawa wameweza kudokeza kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zinakumba mtaala huu mpya na kuweza kutoa mapendekezo kwa jopo kazi kuweza kuangalia jinsi ya kuwezesha mtaala huu isiwe ghali kwa mzazi, isiwe ghali kwa mwanafunzi na vile vile kwa mwalimu. Vile vile suala ibuka la kupatia wanafunzi kazi ya ziada imekuwa ni changamoto hapa katika shule hii, kwani shule hii ya visiwi ni kwamba wengi hawana uwezo wa kuweza kuangalia ama kuweza kujua ni nini imeandikwa katika zile daftari ama zile karatasi za maelekezo. Kwa hivyo wametoa wito kwa serikali ama Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba imeweza kujumuisha kila mmoja hasa ama kuweza kuweka vitengo mbalimbali vya mtaala huo wa CBC. Kutoka hapa shule ya msingi ya Kapsabet School for the Deaf, sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Naam, shukran sana. Tunapozungumzia mdahalo mzima wa CBC ama ule mfumo wa elimu ambao unaangazia ule utendakazi ama umahiri wa wanafunzi. Je, serikali inaposema kwamba inataka kufanya marekebisho katika ule mfumo wa CBC, ni lipi lifanyike? Na siku ya leo hapa kaunti ya Meru nimefungamana naye mtaalam wa masuala ya masomo, kweli ameyabobea na yakabobeka kabisa. Nazungumzia naye Chris Galgalo ambaye ndiye alikuwa mwanachama ama mwenyekiti wa kamati ya ama ile tume ya National Council for Nomadic Education in Kenya, na pia kwa miaka 38 amehudumu katika sekta ya elimu akiwa amekuwa mwalimu katika shule ya msingi, shule ya sekondari, akafunza vyuo vikuu na pia kuongoza kamati mbalimbali kule vyuoni katika hizi zote za elimu za zile nafasi za elimu. Basi tuweze kuzungumza naye atuweze kutuelezea, je, tunapozungumzia swala la CBC na kufanya yale marekebisho, ukikumbuka kwamba Rais William Ruto ameweza kuteua kamati ya wanachama 42 kuweza kuangalia ni lipi liweza kufanyiwa mabadiliko katika mfumo. Basi tuweze kupata kauli yake, atuelezee ni lipi yeye angelikuwa anapeana ule maoni yake, lipi lifanyike.
First of all, I have to appreciate what the president has come up with, a task force that will relook, the word is relook, into the structure, into the contents, into the cost, and what have you. He came up with 10 terms of reference to be addressed. That is holistic approach in education. Not only CBC, it is tackling all the education sector from PP1, 2, Up to the university level and the cost and what have you. So it touches on several issues, but a reasonable place where everybody staffing and what have you have been balanced. So everybody gets what it takes. We must look for a mechanism for resource mobilization to implement this kind of content delivery. That will help us, despite the fact that we undergo this economic crisis, but we have to adjust according to the interests of our people.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Huyo amekuwa Chris Galgalo, mwingi wa maneno. Hiyo ni kumaanisha kwamba ana utaalamu mwingi kwenye swala la kimasomo, na tunapozungumzia CBC basi ameyapitia aina zote za masomo humo nchini na anao ueledi zaidi wenye swala hili. Ameyazungumza akasema kwamba pale maji alipopoteza mwelekeo itafutiliwe ni wapi na iweze kufuatiliwa, ndiposa ili masomo ya CBC ikawe ni ya nufaa kwa wale wanafunzi ama wale watoto wa Kenya hii. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru sina la ziada, ni kurejesha kwako studio. Jina langu ni Gregory Muriithi.